Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea Jifikishe Kileleni ewe mwanamke hivi uume unapokuwa upo ukeni. Ni vizuri zaidi kufahamu kuwa wewe mwanamke una jukumu la kuweza kujifikisha kileleni pale unapoona mwanaume hawezi kushughulika wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna mbinu au kuna jinsi ya kuweza kujishughulisha wewe mwanamke ili uweze kujifikisha kileleni wewe mwenyewe, ijapokuwa uume unapokuwa katika uke wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini ili uweze kufahamu kuwa ni jinsi gani ili uweze kufanya ili uweze kufurahia zaidi tendo la ndoa na kuweza kujifikisha kileleni wewe mwenyewe, wewe mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna njia ya kuweza kujifikisha kileleni wewe mwanamke kwa pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu ukaona mwanaume hashughuliki vilivyo katika tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba na wewe mwanamke unaweza kufanya mbinu ya kuweza wewe kujifikisha kileleni ijapokuwa uume unakuwa katika uke wako, yani mnapokuwa mnashiriki katika tendo la ndoa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba ni kata mauno ya nyonga. Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au uume unapokuwa umezama katika uke wako wewe mwanamke, jambo la msingi ni kuweza kukata mauno ya nyonga. Hakikisha unapokuwa unakata hivi, usikate haraka haraka. Usikate haraka haraka, ni kwamba hautaweza kufurahia zaidi tendo la ndoa au hautaweza kufurahia zaidi uume unapokuwa katika uke wako. Kwa hiyo hakikisha unakata mauno taratibu ili uweze kufanya kisimi chako au G-spot yako iweze kukunwa vizuri na uume. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea kuwahi kuweza kufika kiwapi? Kileleni wewe mwanamke. Kwa hiyo unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mwanamke, hakikisha unakuwa unakata kiuno taratibu ili uweze kujifikisha wewe mwanamke kileleni kama mwanaume unaona ashughuliki vilivyo katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu wewe mwanamke ukawa unakata kiuno nani, unakata mauno au nyonga taratibu, itapelekea wewe mwanamke kuweza kujifikisha kileleni pasipo kutumia nguvu ya aina yoyote ile. Na pia jambo lingine ni sindikiza uume. Hapa kwenye kusindikiza uume ni kwamba mwanaume anapokuwa anapambu huwa anakata kiuno taratibu. Kwa hiyo anapokuwa anakata kiuno taratibu, na wewe hakikisha unakuwa unakata kiuno taratibu, unasindikiza uume unapokuwa unafanyaje? Unapokuwa unaenda. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea wewe mwanamke kuwahi kuweza kufika kileleni, kwa sababu jinsi unapokuwa unajisugua kwenye kuta za uke, hali hiyo itapelekea kuondoa ugwadu wa nyege, kuondoa ugwadu wa nyege. Kwa hiyo kitu kama hicho kitapelekea mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa na kuwahi kufika kileleni, kwa sababu jinsi atakapokuwa anafanya vile ataweza kuondoa ugwadu katika kuta za uke. Kwa hali hiyo itapelekea mwanamke kuweza kufika kileleni kwa haraka zaidi. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifahamu mwanamke, kama unatamani kuweza kujifikisha kileleni, kwamba bana uume. Mwanamke katika uke wake huwa kuna misuli ya ume, ya uke. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea unapokuwa unabana uume, kama watu wengi hawajui jinsi ya kubana uume, ni kwamba unapohisi kutaka kujoa unabana mkojo. Kwa hiyo hali hiyo unaweza kuifanya pale uume unapokuwa katika uke wako. Kwa hiyo jinsi unapokuwa unabana misuli ya uke, kwa hiyo itafanya mwanaume au wewe mwanamke uweze kufurahi zaidi tendo la ndoa, na hali hiyo itapelekea wewe mwanamke kuweza kujifikisha kileleni kwa haraka zaidi pasipo mwanaume kushughulika ipasavyo katika tendo la ndoa. Kwa hiyo wewe mwanamke una jukumu la kuweza kufanya hivi ili uweze kufika kileleni kwa haraka zaidi pasipo mwanaume kushughulika kwa vyovyote vile. Na pia jambo lingine, badilisha staili za hapa na pale. Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ni kwamba kama unatamani kujifikisha kileleni wa mwanamke, hakikisha unabadilisha staili za hapa na pale. Hali hiyo itapelekea wewe mwanamke kuweza kuwahi kufika kileleni, kwa sababu jinsi utakuwa unajibadilisha staili utakuwa unafanya uke wako uweze kujiondoa ugwadu katika kuta zake. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea iwe rahisi zaidi kufanyaje, kufika kileleni kwa urahisi zaidi kwa wewe mwanamke. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu ukawa unabadilisha staili za hapa na pale, utapelekea mwanamke uweze kujifikisha kileleni kwa haraka zaidi. Na pia jambo lingine, jichezee kisimi. Jichezee kisimi.
Uume unapokuwa umezama ukeni, Umezama ukeni, unaweza wewe mwanamke ukawa unajichezea kisimi wewe mwenyewe kwa vidole vyako. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea na itakuwa rahisi zaidi kuweza kuwahi kufika wapi? Kileleni, kwa sababu jinsi unavyokuwa unajichezea kisimi itafanya mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa, na wewe pia uweze kufurahia wapi zaidi tendo la ndoa, kwa sababu jinsi unapokuwa unachezea uke wako kwenye kisimi, kwa hiyo utafanya uume uweze kuzama kabisa ukeni, na hali hiyo itapelekea wewe mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufahamu kwamba jinsi unapokuwa